Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari Boss Lady, mrembo kutoka South Africa ambako tunafahamu bwana kwa sasa hivi yuko huko nchini Kenya, na alienda huko bwana jana alikuwa na ile Zari White Party ambako ilikuwa inafanyikia pale Ex Billionaire Club huko Kenya. Unaona bwana. Sasa aliweza kutupromise pia akitoka Kenya atakuja hapa Tanzania ambako atakuwa na project tofauti tofauti, lakini kubwa zaidi ni ile ya kwenye Soft Care ambako yeye ni ambassador, so atakuwa anasema alisema kwamba atakuwa kule anashuti tangazo jingine. Sasa bwana, niliweza kukuibia siri ambayo ilikuwa ni siri ya kambi kabisa, siri ya wana Together tu ambayo niliweza kuwapatia kwamba bwana Zari Boss Lady bwana kule nchini Kenya ameenda na mpenzi wake ambaye bwana kwa sasa hivi yuko naye kwenye mahusiano. Huyu jamaa bado hajatambulika rasmi bwana ni kijana wa wapi na ni kweli yupo kwenye mahusiano na Zari Boss Lady au la hasha, wapo kwenye mahusiano kipindi gani na nini, lakini ni mtu ambaye yupo naye kwa sasa hivi kutokana na mapicha picha ambayo yanaonekana kwenye mitandao ya kijamii pamoja na mavideo ambayo Zari Boss Lady anakuwa anayaposti kule kwenye Snapchat yake. Kwa hiyo tunasema kwamba inawezekana ikawa ni mpenzi wake, kwa sababu tunafahamu hawa mastaa inaweza ikawa sio kitu kigeni Zari kuja kwenye kamera na kusema kwamba bwana, mimi yule sio mpenzi wangu. Ni kitu ambacho kinawezekana, au sio? Kwa sasa hivi tunaona hizi video tunaona okay, hawa watakuwa na mahusiano, kwa sababu ukiangalia mapozi wanavyojishikashika na nini, basi tunagundua kabisa kwamba hawa wapo kwenye relationship. Sasa kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa wakiwa wanakula bata kule Kenya, wakiwa wanakula maisha na manake watatoka hapo Kenya watakuja pia Tanzania, watakula bata, watarudi tena South Africa. Kwa hiyo bwana, sasa hivi huyu jamaa ndo yupo kwenye mahusiano na Zari Boss Lady na manake tusahau kuhusu JK Chopper, tusahau kuhusu Dark Stallion, tusahau kuhusu King Bae, tusahau kuhusu sijui nani. Sasa hivi tuko na huyu mwamba hapa, au sio? Sasa tuangalie hapo video jamani, ambayo Zari Boss Lady bwana akaweza kuposti wakiwa wanakula matanuzi, wakiwa wanakula bata huko Kenya.
Fall in love with you, girl. You fall in love with you, girl. You
So kama ambavyo tumetoka kuangalia huyu hapa akaja akasema, ila huyu dada bwana ana raha, yani anaishi kwenye ulimwengu wake peke yake, lo, no kids, no friends, no family, yani just yeye na yeye tu. Anasema anachotaka na kujisikia ndicho anachokifanya, ila na wanaye wazungu kupitiliza, wangu angeshanifukuza nyumbani tayari. Kwamba bwana huyo Zari Boss Lady bwana, maisha ambayo anaishi ni ya hatari kweli kweli, kwamba just anachotaka yeye kukifanya basi ndo hicho hicho ambacho anakifanya. Huyu hapa anasema kwamba wangelikuwa ni watoto wake, basi kwa hizi tabia ambazo Zari Boss Lady anazionyesha wangelikuwa tayari wameshamfukuza pale nyumbani. Hiyo ni kweli kabisa. Kuna vijana wengine wamepinda bwana, hasa kwa Zari Boss Lady, hawa wapenzi anaotoka nao wangelikuwa ni vijana ambao kidogo wamepinda, basi nadhani wangekuwa wameshamchana mama kwamba bwana mama, kwa hiki ambacho unakifanya sio kizuri. Unaona bwana, kwa sababu wapenzi wa Zari Boss Lady ambao wanatoka nao ni wanataka tu kulingana lingana na umri na wale watoto wake, hata kama walingani basi ule muonekano ni kama vile wale watoto wake. Kwa hiyo huyu hapa anasema light, kama wangelikuwa mimi ni vijana wangu nadhani tayari wangekuwa wamesha nitimua nyumbani. Huyu hapa akaja akasema kwamba Zari Boss Lady bwana anakula raha balaa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba du, kwa huyu kumbe ndo mpenzi wake mpya wa Zari Boss Lady. Ya, kama ambavyo unaona huyo ndo mpenzi wake mpya wa Zari Boss Lady. Huyu akaja akasema kwamba yani Yaani halafu kuna serikali zinamheshimu na kumwagiza na kumuingiza bungeni. Anasema kwamba sijui balozi jamani, Zari the Boss Lady. Anasema kwamba mie ananichanganya sana, anashusha heshima yake kila siku, hata kumtumia kwenye chochote hafai, abaki tu kuonyesha hiyo man made shape yake kwa watoto. Anasema kwamba angetulia na chuo na projekti zake, ana outlook nzuri sana jamani ya kiboss lady hasa sasa. Hawa kina Pinto ndio ndo wanamuharibia kabisa. Okay. Huyu hapa akaja akasema kwamba kituo kinachofuata ni yakaja akasema kwamba huyu si mwanaye wa kumzaa kabisa jamani eh? Hapa mwingine akaja akasema kwamba mama anajua kugawa huyo kaa kasa kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba huyu yani huyu kibibi bwana anahangaika na vitoto, yani akifika mbinguni huyu sijui huko chini patakuwa panaomba poo. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba lalisha njaa, kwamba lalisha njaa, soft life utazionea kwa Zari the Boss Lady tu, get life mom. Okay. Kwa sasa kwamba miaka 47 sasa, halafu huyu kafanana na Rafael kabisa, ndo ati anayetoka naye kimapenzi. Kwa sasa kwamba oh, kidogo tu hata mimi niseme jamani, ni mwanaye, kumbe ni mpenzi wake. Kwa sasa kwamba alafu udogo ni kama nilishawahi kumuona makumbusho kwenye maduka ya iPhone. Kama kweli ajitahidi huko South Africa arudi na mzigo wa kutosha wa iPhone. Haya bwana, kwamba huyo jamaa anauzaga pale makumbusho kwenye maduka ya iPhone. So kama ni kweli anatoka na Zari the Boss Lady, basi Zari ajitahidi ili South Africa arudi na mzigo wa kutosha wa iPhone. Megasa kwamba having your own money you can do anything. Kwamba bwana, unapokuwa na pesa yako mwenyewe basi unaweza ukafanya chochote ulimwenguni na mtu yoyote asikubuguzi wala kukusumbua. Hiyo ndo raha ya kuwa na pesa yako bwana. Kwa sababu kwamba oh, vina muda basi. Kwa sababu kwamba kwani huyu si yule mtoto wake wa kwanza? Kwa sababu kwamba huyu si ni kama mtoto wake wa kwanza, the same age, yani watoto wake wanajionea mengi sana jamani. Kwa sababu kwamba he is his boyfriend. I say he is his boyfriend. Sio Kiingereza hicho. Kwa sababu kwamba yes, okay, okay. Kwa sababu kwamba hii kazi hata mimi naweza kuishi nayo kumbe. Kwa sababu kwamba Zari na wowowo, ila du tutafute pesa wanawake wenzangu jamani. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.